Mimi nikiingilia mambo ya Ruto alivyopokelewa na shangwe kuu, kule sio kupokelewa. Mimi mwenyewe naitwa Tatu Mwangi. Mwangi ni nani? Na nilipoolewa na Mkikuyu aliniambia kitu cha mbele, mke wangu, eka pesa, usijali, ruka ruka mavi, okota pesa. Kwa hivyo Ruto aliposhangiliwa kulikuwa kuna pesa nzuri. Hata mimi Ruto alipokuwa hapa Changamwe niliondoka na 1,000. Kama nyinyi hamkupata, shauri zenu. Kwa hivyo Bwana Kimani alipozomwa aliambiwa na Wakikuyu, usizungumze chochote, wache mjinga tumle pesa.
Mheshimiwa Jaji Tatu, order. Mheshimiwa Jaji Tatu, order. Mheshimiwa Tatu, order.
Sijafanya makosa.
Jaji Tatu. Mheshimiwa Rais ndiye alikuwa pale akihutubia huyo mjinga ni yupi?
Oh, ni rahisi vile. Oh, mimi nimesahau, ulifikiria sawa.
Withdraw hiyo.
Nimeondoa.
Endelea.
Kwa hivyo aliposomewa na Wakikuyu wenzake walipokuwa kando kule, usizungumze kumsifu chochote. Yeye alipoinuka akamwogopa rais, akianza kuzungumza ndio akazomewa. Lakini ilikuwa sio ati furaha rais afurahike kwamba amezomewa. Ile ni njama ya Wakikuyu na ataliwa sana pesa bado, na tunamwomba je Mombasa rais tuje tule pesa. La mwisho, yule mnamdharau Bwana Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mnamdharau sana, lakini yule mnamdharau, amini usiamini, atapita na njia nyembamba sana, mumuone amekuwa rais. La mwisho, Wasomali wako wengi sana hapa Mombasa kwa jumla, na Wasomali bado nyumba za jengwa mpya wakijengewa Wasomali, kwa sababu Mwafrika hana pesa hizo. Amini usiamini, wabunge wa Changamwe hata Mombasa baada ya miaka 3 ijayo watakuwa Wasomali, na ikiendelea hata marais watakuwa Wasomali. Kwa hivyo mimi sina zaidi la kusema, nasema ni asante sana Bunge la Wazi.
Asante.
Hapa na kusema na nikasema kwa hii flow zaidi ya mara 5 kuwa unajua chenye mzee anaona kama amekaa, hata kijana akipanda Mount Everest ama Mount Kenya hawezi ona. Sisi tumesema hapa Ruto ni 10 clean, vacancy ya ofisi ya rais itapatikana 2032. Na sisi tukasema Wiper, wacha nikwambie kitu moja. Ultimately Kalonzo anakuja serikali. Ultimately Kalonzo anakuja serikali. Na nataka mnisikize.
Order members.
Nataka mnisikize.
Mheshimiwa wa Wiper, mkuwe na shock absorbers.
Nataka mnisikize.
Mtu akitaja mtu wako msikize, ukinyosha mkono utakupa nafasi, utamjibu kwa nini Kalonzo hatakuja kwa serikali. Tuko hapa kuelimishana. Proceed mheshimiwa.
The unfortunate bit is that when Kalonzo will be working with Ruto, the same same people hawa hawatataka kuonana na mimi. Lakini najaribu kusema hivi, the earlier Kalonzo takes his troop to State House this time, the better for Kalonzo and his Eastern people. Sababu they are being excluded sababu ya mtu mmoja. And that is what we call blind sycophancy. Blind sycophancy ni nyinyi mnafata watu wanaenda huku na mnaenda huku, nyinyi mnaenda huku wengine. Saa hii mimi niko sure rais akitoka Mount Kenya, the next port of call will be Eastern. Anapatia Kalonzo na viongozi wa Eastern nafasi, njooni tujadiliane. They have a chance ya kuja kuongea na rais They have a chance ya kuja kusema tunataka nini Ukambani, lakini they also have a chance to remain poor in opposition yenye haina mpango.
Huyo ndugu yangu. Jambo pastor. Ndugu zangu, tusidanganyane bure. Ruto alichaguliwa kama rais wa nchi na alikuwa na manifesto yake. Hii mambo ya kwenda mkoa fulani kwenda hata hapa Changamwe amefika. Kwani ametusaidia ni nini? So lazima uongee kitu muhimu ndugu yangu. Hii mambo mnatisha mtu ati nilisikia speaker anasema ati watu ya Wiper muwe na shock absorber. Wewe kama unataka sisi tutulie vizuri, wachana na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kama bana tutakushughulikia.
Bwana Spika, tukipeana nafasi ya point of information, can we have substance? Sasa Bwana Dida ameongea nini?
Proceed mheshimiwa, mujibu.
What I'm trying to say in short is this. The president of this country is the president of the Republic of Kenya. He has the mandate kwenda mahali popote, upende usipende. Na number two, you can choose, and I said, I talked of blind sycophancy, and watu wa Eastern wachache, they are suffering from blind sycophancy, kufata watu vipofu wenye hawajui maana ya uongozi. Na kwa wachache wenye wanajua maana ya uongozi, tutaona maana yake.
Order ya nyakati. Order members. Sikizeni uelezee. Order Mheshimiwa Dida. Members, sisi tuko hapa kuelimishana, hatuna mirengo yote.
Sijatukana.
Kama mtu ameweza kuongea kitu unaona wewe na kukera, ngoja 2027 utaonana kwa ballot upitishe Kalonzo. Proceed mheshimiwa.
Shida ya watu wetu wachache, watu wa Eastern wamesoma sana. Nimekuwa nikisoma leo kwa gazeti, the first Chief Justice of this country alikuwa anaitwa Kitili Mwendwa, Mkamba wa Kitui. Mtu na Dr. Acha mjua jeshi. Huyu mwingine Willy Mutunga, another Chief Justice ametoka wapi? Ukambani. Lakini watu wa Kamba wameamua kuongozwa na watu kama Dida wenye hawaelewi chochote. Sababu gani? Nyamaza.
Mheshimiwa Engineer yote koda. Mheshimiwa Makato. Mheshimiwa Makato.